Yanga wale wanachukua ubingwa, wana nini wale? Wale kina Osman wana nini pale walipo?
Aise.
Maana wale wakijipanga, maana pale pana Osman, pana Bamsibei, pana yule Mzanzibari yule. Wale watu wana
Ndio.
Kitafute kingine ambacho wewe unachokiona kwa kwamba hichi kimefanyika kupitia mzee wetu. Kipi?
Lakini si mambo yanaenda taratibu mzee Saidi.
Mambo gani shekhe yanakwenda taratibu? Unapigwa mara tano.
Mnatakiwa kuwa na subira. Simba haiko kwa ajili ya kucheza na Yanga tu peke yake.
Subira gani? Sawa kabisa.
Simba ipo kwa ajili ya kushiriki michuano mbalimbali.
Mikubwa.
Sio ligi kuu tu.
Sawa, unakuja vizuri sana Mkule. Simba haiko kwa ajili ya Yanga tu. Hivi hapa sasa hivi hii yote hii tunakataana, tutawekana lock up, tunafanyaje? Ni kwa sababu ya nani?
Ya kipigo kile.
Kipigo cha nani? Usiongelee taratibu, ongea kwa nguvu watu wakusikie, Watanzania wote. Kipigo cha nani? Sogeza mic hii, Mwarabu. Kipigo cha nani?
Kipigo cha Yanga kwenda kwa Simba.
Ehe, ndio watu wanachokichukia hicho, ndio maana watu wanasema uongozi uliokuwepo pale basi hebu uwaachie wenzao, ni kipigo tu, hakuna kitu kingine shehe.
ndio Mkutano ulianzia pale.
Ndio ulipoanzia, ndio maana tunasema Basi bwana mkubwa.
ndio.
Yani
na yeye unajua aliahidi kwamba
bwana, unajua inauma mkisema tunasema tunawatukana.
nafasi ya kuwa
Never, hakuna mtu anaweza kumtukana mtu mzima kama Mangungu. Labda kutane na wahuni. Hata mimi mwenyewe mwenye heshima zangu sipendi Mangungu atukanwe.
Wala asemwe vibaya.
Wala asemwe vibaya. Lakini ikifika muda toka.
Lakini muda wake bado.
Muda usingojee muda.
Muda wake bado.
Mkule.
Yote haya yanayoendelea chanzo chake ni Mangungu.